Katika ukanda wa pembe wa Afrika yalikuwa na nafasi kubwa kwenye mazungumzo kati ya serikali za Kenya na Marekani katika vikao vya faragha ambavyo vilihudhuriwa na waziri wa kigeni kutoka Marekani Anthony Blinken, ikiwa ni mapema hii leo. Katika taarifa iliyochapishwa na Ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta amesema kwamba kuna haja ya mataifa ya ukanda huu kushirikiana ili kukabiliana na ugaidi. Leila Mohamed ameshinda kutwa nzima na wajumbe kutoka mataifa hayo mawili na ana taarifa ifuatayo.
Marekani uliwasili nchini dakika chache kabla ya saa 6 usiku wa kuamkia Jumatano hii, saa chache baada ya mashambulio yanayohusishwa na magaidi kutokea nchini Uganda. Suala hili limejadiliwa katika vikao viwili vikuu ambavyo Waziri Blinken amehudhuria pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Mashauri ya Nje nchini Raychelle Omamo.
The attack yesterday in Kampala was a painful reminder of how vital it is that we continue to work together to improve security throughout East Africa. The United States offers its deepest condolences to those injured in the attacks and to the families and loved ones.
What we must do is to work with partners, and I'm glad that we have been working with the United States and other partners on improving our counterterrorism structures.
Usalama wa humu nchini, hasa katika muda huu ambao Kenya inaelekea kwenye uchaguzi mkuu, ni jambo ambalo Marekani imetaja kama suala kuu linalohitaji kushughulikiwa,
As we look ahead to 2022, it's critical that all parties, the government, opposition parties, civil society, work together to ensure safe and stable elections that reflect the will of the Kenyan people.
huku ikishinikiza Kenya kuhakikisha kwamba inadumisha haki za kibinadamu, ikikabiliana na masuala ya utovu wa usalama kama vile madai ya uchochezi au ugaidi.
We want to partner with the Kenyan government and with civil society to ensure that even while addressing legitimate security concerns, the rule of law and human rights are safeguarded.
Usalama wa ukanda wa upembe wa Afrika na nafasi ya Kenya katika juhudi za kutafuta suluhu kwa mataifa ya ukanda huu yanayokumbwa na misukosuko ya uongozi ni baadhi ya yaliyojadiliwa katika vikao vya leo.
We must believe in the fortitude and the wisdom of the Ethiopian people, because in the end, these solutions will come from them.
Marekani imetangaza vikwazo zaidi kwa Ethiopia huku ikiwaomba raia wake nchini humo kuondoka. Hata hivyo, Marekani haijafunga ubalozi wake nchini humo, japo imepunguza idadi ya wafanyikazi wake na kusalia na wanaotekeleza majukumu muhimu zaidi. Vikao vya leo pia vimeangazia suala la afya, hususan juhudi za kupambana na COVID-19 na vilevile kuhakikisha kwamba kila mmoja anapokea chanjo kama mbinu ya kupunguza maambukizi.
Through this global COVID Corps, private sector companies will work pro bono to help countries overcome these last mile obstacles. And we're very pleased to welcome Kenya's participation as the first country.
Waziri Blinken anatarajiwa kufanya kikao na mkuu wa mamlaka ya kimataifa ya maendeleo barani, yani IGAD, Jumatano jioni ili kujadili kwa kina suala la usalama wa eneo hili, huku ziara yake ikikamilika kesho anapotarajiwa kuzuru Nigeria na Senegal magharibi mwa Afrika. Leila Mohamed, NTV.